Dirisha la usajili bado halijafunguliwa na ligi bado haijamalizika, japokuwa kwa mazoea, kwa jinsi ilivyo utaratibu unavyokuwa mara zote, isingekuwa janga la ugonjwa wa corona, manake ni kwamba ligi ingekuwa imeshakwisha kuweza kumalizika, na fikiri pia dirisha la usajili ingekuwa limeshakwisha kuweza kufunguliwa la majira ya joto, lakini kutokana na changamoto iliyoweza kuweza kujitokeza mpaka sasa hivi ligi bado haijamalizika na pia dirisha la usajili bado halijafunguliwa. Yanga imefikia mwafaka mzuri na klabu ya Mbeya City kwa ajili ya kuweza kumsajili mchezaji mzawa kwa dau linalotajwa kuwa la thamani ya shilingi milioni 150 za Kitanzania. Milioni 150 za Kitanzania zimetajwa kwamba ndizo fedha zitakazotumika kwa ajili ya kuweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyo mzawa. Sasa unaweza kufikiria tu mchezaji mzawa kama dau lake linatajwa kwamba ni milioni 150, je, itakuwaje kwa mchezaji kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana wachezaji wa kimataifa? Karibu sana ni nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ulishakuwa mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kila siku na kila wakati. Ukishare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako bwana, itakuwa ni mpango mzima, kwa sababu kuna mtu mwingine alikuwa afahamu kabisa kama Yanga inahusishwa kumsajili mchezaji huyo, tena kwa dau hilo kubwa, mchezaji wa kizawa. Dirisha la usajili halijafunguliwa kama ambavyo nimekufahamisha, japo Yanga inatajwa kwamba tayari imeshakwisha kuweza kukamilisha sajili za baadhi ya wachezaji ambao wamefanya usajili kimya kimya, huku akiwa wanasubiria tu dirisha lifunguliwe waweze kuwatambulisha rasmi, waanze kuweza kufanya kazi ambayo wanatakiwa kuweza kuifanya ndani ya klabu hiyo ya Yanga, ambayo imefikia mwafaka pia mzuri na Mbeya City katika kufanikisha usajili wa mshambuliaji. Kwa mujibu ambavyo taarifa zinaeleza kuwa nyota huyo atajiunga na klabu hiyo kwa mkataba wa miaka 4 wenye thamani ya shilingi milioni 150. Oh, kwa miaka 4 kumbe. Kwa hiyo huenda ukawa ndo mkataba mrefu zaidi kwa hivi sasa kama itakuwa ni hivyo, kwa sababu mikataba imekuwa ni ya muda mfupi sana kwa wachezaji wengi ambao wanasajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga. Wakizidi sana ni miaka 3, wengi ni miaka 2. Hiyo ni baada ya pande zote mbili, kwa maana ya Yanga pamoja na Mbeya City kukubaliana katika dau hilo ili wamwachie nyota huyo kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria hapa nchini Tanzania. Awali mshambuliaji huyo alielezwa kusainiwa na upande wa pili, kwa maana ya bingwa mtetezi. Simba bwana, Simba kila mchezaji ambaye anatajwa kwenda Yanga lazima utasikia na wenyewe wamehusishwa kwenye kumchukua au kwenye kuweza kumsajili ili kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali. Mchezaji huyo ambaye pia alikuwa kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambapo ilikuwa ikicheza mchezo wa kirafiki dhidi na Malawi, mchezo uliopigwa na Simba, Taifa Stars ilishinda kwa ushindi wa mabao 2-0. Mmoja wa mabosi wakubwa wenye ushawishi wa usajili ndani ya Yanga amesema kuwa taarifa zilizopo ni kwamba wamefikia mwafaka mzuri, huku Mbeya City ikikubali kumwachia Dennis Kibu baada ya mchezaji mwenyewe kuomba aachiwe ili ajiunge na timu hiyo. Kwa mchezaji mwenyewe ameomba kwamba naomba bwana nikatafute changamoto sehemu nyingine, na pia kuna heshima kubwa ya kuweza kuvichezea vilabu hivi vikubwa vya Yanga au Simba. Bosi huyo ambaye amesema kuwa dili hilo la usajili tayari limeshakamilika tangu juzi na kinachosubiriwa ni mchezaji kusaini mkataba huo mnono wa miaka 4 wa kuichezea Yanga kwenye thamani hiyo kubwa ya fedha ambazo zingine zitakwenda kwenye klabu yake mara baada ya yeye kuweza kuuzwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwenye vipengele vya mkataba huenda kukawa kuna utofauti na mikataba mingine ambayo pengine wachezaji wamezoea kuweza kuisaini. Na mnukuu hapa, mtoa taarifa anasema klabu yake ya Mbeya City imekubali kiroho safi kumwachia Dennis Kibu kujiunga na Yanga. Ni baada ya viongozi wa pande hizo Kukutana na kufikia mwafaka mzuri wa mchezaji huyo kusaini Yanga baada ya majadiliano ya muda mfupi. Kibu mwenyewe ameonyesha nia ya kuja kuichezea Yanga badala ya Simba, akiamini ni sehemu yake sahihi ya kuja kuichezea katika msimu ujao. Hivyo atasaini mkataba wa miaka 4 wenye thamani ya shilingi milioni 150 kwa ajili ya kuichezea Yanga. Ndivyo ambavyo amesema bosi huyo ambaye ameweza kutupenyezea taarifa bwana kutokea kule Green City Mbeya. Dennis Kibu, mshambuliaji mzao ambaye anatajwa kuweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga kutokea ndani ya klabu ya soka ya Mbeya City, ambapo pia kupitia katibu wake Emmanuel Kimbe amethibitisha kuwepo na mazungumzo ya mwisho ya kufanikisha usajili wa mshambuliaji huyo ambaye amekuwa yakifanyika, mazungumzo ya kumsajili au mazungumzo ya mwisho ya kuweza kukamilisha dili hilo. Kwa mujibu wa katibu Emmanuel Kimbe, katibu wa Mbeya City, anasema ni kweli mazungumzo yamefikia pazuri na Yanga na huenda Kibu akajiunga na timu hiyo katika msimu ujao baada ya timu hiyo kukubali kutoa dau la usajili ambalo sisi tunalitaka ili tumwachie aende huko. Ndivyo ambavyo ameandika. Anasema kwa upande wa Yanga pia mkuu idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo, mzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli, anasema tunasubiria ripoti ya kocha na baada ya hapo kila kitu kinacho husiana na usajili tutaweka wazi. Kingine, muda wa usajili bado, uongozi upo kwenye maandalizi kwa ajili ya michezo yetu ya ligi ambayo inaendelea. Mwisho wa kumnukuu Hassani Bumbuli. Kwa hiyo taarifa ndi hizo kule kutokea Mbeya. Kwa mujibu wa katibu amethibitisha kwamba ni kweli yapo mazungumzo ambayo yalikuwa yamefanyika kwa muda mfupi sana, na mchezaji mwenyewe ameonyesha nia ya kutaka kuweza kuwatumikia mabingwa hao wa kihistoria, au mchezaji mwenyewe ameonyesha kwamba yupo tayari, ana utayari wa kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Yanga. Salumu Abdallah Haji, Salum Abdallah Haji, big up sana kwako. Nimeona maoni yako, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Pia big up kwa Amina Mshimbe, Amina Mshimbe, big up sana kwako. Azizi Msonda, Azizi Msonda, asante. Isa Said, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Jakos Liundi pia big up sana, asante kwa maoni yako, nimeyaona. Albert Christian, big up sana kwako, endelea kubaki hapo hapo. Pia big up kwa mtu anafahamika kama jina lake ni Musa Silas, Musa Silas, Musa Silas na wengine wengi tu. Nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zitakazofuata kupitia hapa nyumbani Voice Kitaa TV. Hivi umeshakwisha kusubscribe? Kama jibu ni bado, na kukumbusha na nakuomba uweze kufanya hivyo, kwa sababu baada ya hapo taarifa hizi zitakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo.